Na hii ndo listi mpya matajiri Afrika kutoka nchi nane kwa mujibu wa ripoti mpya iliyotolewa na Forbes, ikionyesha miongoni mwa matajiri kupoteza karibu nusu utajiri wao. Mfanyabiashara Mohamed Dewji ametajwa kushuka kwa utajiri wake dola za Kimarekani milioni 300 sawa na shilingi bilioni 692 za Kitanzania na kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 1.6 sawa na trilioni 3.69 za Kitanzania ukilinganisha na thamani ya mwaka jana ambapo alikuwa na dola za Kimarekani bilioni 1.9 sawa na shilingi trilioni 4.3. Hata hivyo, Mo ameendelea kubaki namba moja kwenye orodha mabilionea wenye umri mdogo Afrika kwa mujibu wa ripoti mpya ya jarida la Forbes kwa mwaka wa sita mfululizo. Aliko Dangote wa umri miaka 62 wa Nigeria ambaye anatajwa kuwa tajiri namba moja Afrika kwa muda wa miaka 6 mfululizo akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 10.1. Nassef Sawiris umri miaka 58 mwenye dola za Kimarekani bilioni 8 nafasi ya tatu, na Mike Adenuga umri miaka 66 dola za Kimarekani bilioni 7.7. Isabel Dos Santos mtoto wa kwanza aliyekuwa rais wa Angola Jose Eduardo Santos mwenye utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 2.2 ambao umeshuka kwa dola za Kimarekani milioni 100. Ukweli ni kwamba katika nchi zote Afrika ni nchi nane pekee zenye mabilionea. Misri na Afrika Kusini ikitoa mabilionea watano kila mmoja, Nigeria wanne, Morocco wawili, zikifuatiwa na mmoja mmoja kutoka Algeria, Zimbabwe, Angola na Tanzania ikiwakilishwa na Mo Dewji. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Kateranya Voiceman.